Kiwango cha wekundu wa Msimbazi Simba kilikuwa juu sana kwenye mchezo dhidi ya Biashara United ambako walistahili ushindi kutokana na kile walichokipata, ambako walikosa nafasi nyingine mbalimbali, lakini walifanikiwa kupata ushindi wa goli 3-1 uliosababisha kuweza kukaa kileleni mwa ligi kuu ama msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wakiwa ndio vinara wenye alama 62 kibindoni baada ya kucheza michezo 24 ya ligi kuu. Na mara baada ya hapo wamesafiri na tayari wamefika mkoani Mwanza kujiandaa na mchezo dhidi ya Stand United utakaopigwa siku ya Jumanne tarehe 25 Februari 2020. Ratiba hiyo inaweza kuonyesha kiasi gani ilivyokuwa, lakini tathmini ya pambano hilo la wekundu wa Msimbazi Simba mpaka dakika 90 zinakamilika, Simba anaibuka na ushindi wa goli 3-1. Magoli yalikuwa kambani na Luis Jose Miquissone ama Miquissone alikuwa kwenye kiwango bora sana, lakini pia akitoa pasi ama asisti kwa Meddie Kagere aliyefunga goli lake la 14, lakini pia akifunga Francis Nyambura Kahata akikamilisha shughuli ya goli 3-1. Goli pekee la Biashara United ambao liliweza kufungwa, bao lao pekee lilifungwa na Dismas ambako Novatus Dismas ambako limeharibu rekodi ya Aishi Salum Manula kutokufungwa, yani ile clean sheet, lakini limeendelea kutengeneza pia wigo wa kufanya matokeo kuwa 3-1 kwa upande wao. Goli hilo lilifungwa dakika 71. Miquissone alifunga goli dakika 35, Kagere alifunga goli dakika 68, Kahata alifunga goli dakika 88 ya mchezo na kuweza kusababisha tathmini iwe nzuri. Lakini kabla ya kufunga goli hilo, Simba alipiga pasi zinazokadiriwa ni zaidi ya 1200 mpaka kufunga bao, kitu ambacho kimeweka rekodi zaidi pia katika mchezo huo na kuendelea kuitengenezea rekodi nyingine mchezo huo kufanya kuwa mchezo mzuri bora kabisa ambao ulifanywa kucheza ama kuchezwa kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni mchezo mzuri sana. Simba alionyesha kiwango bora kabisa kwa kuweza kushuhudia wachezaji wake wengi wakionyesha kiwango bora wakiwa juu ya kiwango chao ama wakiwa kwenye kiwango kizuri sana wakati wanakipiga. Lakini ilikuwa ni mchezo mzuri ambao uliweza kushuhudia pasi nyingi zikipigwa, lakini pia wachezaji wengi, nazungumzia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao walipiga mpira mzuri, walicheza mpira mzuri ambao uliwasababisha pia kuweza kupata matokeo, lakini pia ushirikiano uliweza kuonyesha. Baadhi ya watu wamemuita Miquissone Messi wa ligi ya Bongo, anayepiga miguu yote miwili, mwite rubani Luis, anaoita mpira njoo na mpira unaitika, unamfuata, akiwaambia mpira ni subiri, mpira unatii, unapunguza mwendo. Nimeona goli la pili alichokifanya, mpira aliusubiri, mwite rubani wa mpira Makonde aliyekuja Bongo kufundisha viungo washambuliaji wanaopaswa kuwa, anapiga miguu yote miwili kwa speed light, mikimbio yake inanusa hatari anapokokota mpira na ufuata goli la spidi mpira huku mguu ikiwa imesheheni ufundi wa hali ya juu. Umeona rubani pia dakika 90 anakimbia kwa uniform speed, huwezi kujua kaingia sasa au alikuwepo toka mwanzoni mwa mchezo. Nisaidieni kumchambua huyu Miquissone wa Kimakonde aliyekuja ardhi ya JPM kuonyesha mpira unavyopaswa kuchezwa. Anarahisisha sana mno pasi za Chama na Kahata. Hawa viumbe Mwenyezi Mungu wakikaa pamoja mechi nne, wapinzani msilete timu uwanjani, mtafedheheka. Walai, nizungumza kuhusiana na hilo wakijaribu kuchambua ama kumzungumzia Luis Miquissone, namna mikimbio yake, pasi zilizopigwa, uwezo ambao aliweza kuonyesha katika pambano hilo. Ilikuwa ni moja kati ya pambano bora na ndiye aliyebadilika kuwa kivutio katika dimba la taifa kwa kuweza kuonyesha uwezo mkubwa kwa kile ambacho aliweza kukifanya katika uwanja wa taifa, kutokana na kile ambacho nadhani alipanga kuweza kukifanya na alifanikiwa kukifanya kwa kiasi kikubwa kutokana na uwezo wake mkubwa aliweza kujitoa, na alisajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na baadhi ya wadau ikiwemo wachambuzi wa soka wanadai kwamba Simba wamelamba dume kuweza kumsajili mchezaji Luis Miquissone ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa mchango mkubwa katika michezo miwili mfululizo. Kwenye mchezo ule dhidi ya Kagera Sugar alijaribu kuonesha makeke licha ya kutokufanikiwa kufunga, lakini mchezo dhidi ya Biashara United anafanikiwa kuwa mfungaji na ndiye alifunga goli la kwanza la kuongoza kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambako mpaka dakika 90 wanaondoka wakiwa na ushindi wa goli tatu Kwa moja, lakini pia akiwa amechangia ama kutoa assist kwenye goli moja. Lakini kuna mambo mbalimbali ambayo yalikuwepo pamoja na kuweza kuchambua na kushuhudia, na bado pia tutasikiliza pia mashabiki kwa yale ambayo watayazungumza kwa kiasi kikubwa, ambayo wataweza pia kuzungumza kuhusiana na mchezaji wao, namzungumzia Luis Miquissone. Lakini ukitazama mchezo kwa haraka haraka ni kwamba bila shaka kocha Sven alipata wasaa mzuri sana kuisoma Biashara United, alipata wasaa mzuri wa kujua ubora wao, mapungufu yao. Alikuja na mchezo wa kumiliki eneo na kutumia eneo, space management na exploitation, ambako bila shaka pia Francis Braza anazungumzia kocha ama mwalimu wa upande wa Biashara United ni miongoni mwa makocha wenye mbinu bora sana. Bila shaka tumeona mchezo bora sana kati ya burudani ya Simba na uwiano, nguvu na akili aliyocheza busara katika mchezo uliokuwepo. Lakini kuhusiana na Miquissone ni kwamba yako mengi ya kuzungumza. Miguu ya Miquissone mwenye pasi zake kama Ante Rebic, ambako mwenye chenga zake kama Neymar Brazil, alifanya uwanja wa Taifa kama Bedi Mabeu, ambako alifanya majukumu kama fukwe za Ibiza, miondoko kama biti la P-Funk. Alikuwa na mchezo mzuri sana Luis Miquissone, ndo kama ameanza kuzoea ardhi ya Tanzania, na mwalimu Sven amejua namna gani ya kumtumia, amejua namna gani ya kwenda naye, amejua namna gani ya kuweza kuunganisha timu kwa pamoja ikacheza, amejua namna gani ya kufanya wekundu wa Msimbazi Simba wacheze zaidi ya wapinzani, amejua namna gani ya kupossess na kuweza kumiliki mpira kupitia wachezaji wake wa kuanzisha Francis Nyambura Kahata, Chama pamoja na Miquissone, ambaye Miquissone amekuwa na mikimbio ya haraka kuliko Chama na Francis Nyambura Kahata, ambao mara nyingi mipira yao imekuwa na faida sana miguuni mwa Miquissone. Pasi 1200 kabla ya kufunga bao zilizopigwa na wekundu wa Msimbazi Simba, unazungumziaje? Mashabiki wana yao, lakini una nafasi pia kuweza kuchangia wewe kama mfuatiliaji wa Dream Online TV na taarifa mbalimbali umeendelea kuzipata moja kwa moja kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari hakikisha unabonyeza alama ya kengele. Lakini kubwa zaidi jingine, hakikisha unaacha maoni yako na unaandika kile ambacho umekisikia kutoka hapa na sio vinginevyo. Mimi langu jina naitwa Kevin Nova, tuungane nami baadaye tena.
Tunamshukuru Mungu kwanza tumeweza kupata ushindi, tumemaliza mchezo wetu salama. Niwapongeze wachezaji wenzangu, wameweza kujitolea kucheza vizuri kuanzia kipindi cha kwanza, sana sana kipindi cha pili tumecheza mchezo mzuri na tumeweza kupata pointi tatu muhimu. Kwa hiyo tunaachana mchezo huu, tuna mchezo FA, tunajipanga kwa mchezo FA ili tuweze kushinda ili tuweze kusogea huko pia.
Ulipotoka majeruhi, performance yako imekuwa bora kabisa. Je, ni kitu gani ambacho ulikifanya ili kuongeza performance?
Namshukuru Mungu, pia nashukuru wachezaji wenzangu kwa kuweza kunipa support nzuri. Naendelea kupambana, tunacheza sana kitimu, naamini ndio siri ya mafanikio kwangu pia.
Kuna kitu gani cha kuzungumza kuhusu mchezaji wenu mpya Luis Miquissone na vitu anavyofanya uwanjani?
Ni mchezaji mzuri, mchezaji kijana bado anaonekana ana energy kubwa, naamini anatusaidia na atatusaidia zaidi kwa siku zijazo na kwa msimu huu na misimu inayokuja pia.
Wewe kama mkongwe wa soka unamuona hapo baadaye Luis Miquissone?
Mchezaji mzuri, naamini kwa jitihada zake ataweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo ajitahidi na Mungu tunamwombea kwa Mungu aweze kufanikiwa zaidi. Unajua timu mpira ni mchezo wa timu nzima. Naamini timu yetu inacheza sana kitimu. Kwa hiyo kikubwa sisi tunachoangalia pointi tatu, hatuangalii nani kafunga. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji wenzangu kwa kuonyesha jitihada na naomba tuendelee na jitihada hizi mpaka tumalize msimu.
Sasa mnaenda kucheza dhidi ya Stand United ambapo wanawasumbua.
Maliza maswali. Ehe.
Sasa mnaenda kanda ya Ziwa kucheza na Stand United. Hali ya kikosi na timu hiyo iko vipi?
Tunaamini mchezo utakuwa mgumu. Stendi hatujaona kwa sasa hivi, lakini tunaamini ni timu nzuri ilikuwepo kwenye ligi kuu. Watakuwepo na labda mabadiliko ya wachezaji, lakini sisi ni timu kubwa. Tunaheshimu Stendi, tunaenda kupambana ili tuweze kushinda mchezo huu.
Simba tunaua, tunazidi kuua, hamna mtu atakayetoka salama. Tulisema tuko kwenye mapambano, mapambano yanaendelea, hamna atakayetoka salama. Kila atakayeingia tunachapa. Tulikwambia kila anayeingia tunachukua pointi tatu, tunahakikisha mpaka tunabeba kombe kama mpira pesa. Simba!
Kilichobakia mimi namtaka Yanga tu, hamna mtu mwingine anaosumbua mbele yangu. Yanga nataka nikamilishe tu ratiba yangu, nichukue ubingwa. Hamna anasumbua mbele yangu, isimeshakamilika.
Kama kawaida baba, hii Simba chama kubwa. Naitwa Lege la Poli kutoka Dutumi Mlandizi.
Tawi la Mlandizi nguvu moja. Chama la Simba inatisha sana. Leo wanaume tumecheza taifa.
Ngoja nikwambie kitu, ngojeni niwaambie kitu. Kesho yule anakaa. Yule si amezoea kutoa sare, kesho anakaa mapema mapema, hakuna sare kule kule, anakufa. Alafu sikilizeni, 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 yule Miquissone, yule Miquissone, timu nzima ya Yanga hamna kama yule, timu nzima ya Yanga hamna kama yule, yule Messi wa Bongo, yule Messi, yule Messi.
Yule Mbrazili. Oya, nasema hivi. Nasema hivi. Hii Simba sasa hivi inavyocheza. Hii Simba inacheza sasa hivi unaweza kusema ni Barcelona. Simba inapiga mpira. Tukutane tarehe 8. Mimi nakwambia hivi, tarehe 8 yule Luis lazima watoboe, lazima wakae.
Kwa jina naitwa Saidi Mbuzi. Kwa game ya leo nashukuru sana kwa sababu tumepata ushindi wa goli 3 na pointi 3. Kwa hiyo hapa nilipo Simba iko vizuri na makosa madogo madogo nadhani yote yamerekebishika hapa nilipo.
Yaani kijiji Mtwara yuko Dar es Salaam mwanangu, ana shida hatari mjomba. Wale
Twende twende, tunamkata twende.
wale ndugu zetu pale vyura, wale vyura wape salamu mjomba.
Unamkata
Lile neno lile wape salamu, inarejea yenye wao. Shughuli inakuja. Diokanda Luis, mchuzi moto, ugali moto. Hiyo shida mjomba. Sawa?
Lakini wao wana Morrison unajua.
Yule mbana mipira mjomba, yule si mchekeshaji majukwaa. Yule mchekeshaji majukwaa brother.
Luis amweza yule.
Luis mtu mara 16 yule, mara 16 unaita nake. Huyu mtoto hatari mjomba, usione mfupi. Shida ile shida brother. Shida. Ogopa baba akikukuna katoa vipele mjomba yule hatari. Napiga mali huyo.
Kwa tarehe 8 itakuwaje?
Tarehe 8 brother, mimi naomba hata Yanga wasije wapenzi watu wakuja kupata shida hapa. Watu wache tu wenyewe turini uwanja wote huu sisi. Kwanza game tukija sheka kauli mbiu yetu. Tuna shida tuweze kuifanya hapa. Watakuja kuiona hawapo, nao ndio wenyeji wetu.
Shida gani?
Tunajua siri yetu tunaweka chini ya carpet.
Sasa useme tu.
Brother, nikisema watakuja watashtuka.
Hata kunong'oneza.
Watashtuka kwa sababu tuseme waje tu. Haji Manara kasemaje? Tufunge mdomo, tusiongee.
Amuongee kwa sababu raundi ya kwanza kutegemea kichwa kuta.
Eh bana, ile zari.
Zali mbili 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 tatu.
Ile zari brother, ile zari game hii nakwambia.
Zali goli mbili.
Sikiliza, chukua namba yangu ya simu game hii. Yanga tumemkosa. Njoo chukua shilingi 20,000 kwangu.
Ahadi alikubwa bwana.
Chukua namba yangu brother.
Ahadi alikubwa bwana.
Ndo nakwambia mimi.
20,000 ndogo sana ndugu yangu. Kupata kunogo.
Na kai hakuna kupata kidogo bro, njoo. Tukimkosa 20,000 mimi.
Goli ngapi?
Kuanzia 2 kwenda juu kama tulivyofanya hawa ndugu zenu hao. Walikuja ndugu zao Yanga, walikuja na mbwembwe hapo.
Ndugu zao nani?
Ngambia tulieni mjomba. Tatu. Tatu. Hapo alipitia kule, kona alopitia Azam unaika nne huyo Azam mwenyewe. Hawa tatu. Yanga Plaza. Siri yetu mjomba, tukisema tunatangazia game yao kwa sababu wewe ni wenyeji.
Kwa maneno yote tukisa Luis.
Tulia. Mjomba Luis, kuna mtu uko juu pale babu Diokanda. Umjui? Kuna Shibobo mjomba.
Umepata bango ile? Hebu lisome kwa kuandika kwanza.
Hicho Kireno waandikwa Ronaldo Luis request experimental.
Kimeandikwaje? Maana yake?
Yaani maana yake hapa nilikuwa naomba jezi ya Luis.
Umeipata sasa?
Sijaipata kwa sababu hajatokea. Alipita ni pale walikuwa wamemgasigasi, kwa ina maana hajaliona bango. Lakini yeye mwenyewe hata ukimtafuta Mreno hapa, hata Ronaldo analisoma. Yaani hata nikimuonyesha Ronaldo nikatoa tu Luis nikaweka Ronaldo, jezi inakuja.
Kwa nini Luis si mchezaji mwingine, labda sio Mkude au Chama au Shibobo?
Hao wachezaji wengine, ujue wachezaji wengine hawa tushakuwa nao. Kwa mfano mimi
Kembe.
Shanzoma. Kwa hiyo mchezaji huyu ni mpya na sisi yani kwa toka ameingia mpaka sasa hivi.
Yeye angalie kamera.
Toka ameingia mpaka sasa hivi jamaa anafanya kazi sana. Kwa mfano ukiangalia majirani zetu hao, sijui anayetembea juu ya mpira huyo. Ndugu yangu, sisi mtaani kwetu kuna jamaa anafunga kamba kutoka gorofa hili mpaka hili. Sasa ungemuona. Yaani gorofa hili mpaka hili. Ungemuona kutembea juu ya mpira umemshangaa. Ndio maana nikamwambia Yanga, mimi nikamwambia bwana kuna jamaa yupo mtaani kwetu tena anafunga kamba kutoka gorofa hili mpaka hili.
So ni Luis anamweza Morrison.
Nelson.
Yani ile tutu bene kwenye mpira yani.
Yaani Morrison. Unajua kuna vitu vingine unaweza kusema ukasema lakini mwenyewe moyoni mwako kajiangalia.
Kama lipo.
Morrison Simba akija Simba ana nafasi.
Kweli?
Achezi Simba.
Kweli?
Achezi. Yaani ujue nikwambieje?
Kivipi?
Wewe mwenyewe ukiwa na mtoto wako kama hana akili lakini ukampeleka kwa watu ambao hawana akili zaidi yake, ataonekana na akili. Ili aonekane na akili umpeleke kwenye akili zaidi yake. Yule Simba achezi, yani hana namba.
Mbona udharau uwezo wa Morrison au si?
Hapo nilikuwa naona kiingia.